Mwanamitindo Hamisa Mobetto ameonyesha ni dhahiri shahiri kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Amezidi kupanda ngazi moja hadi ingine kutokana na juhudi zake za kuhangaika na kutafuta unga kama mwanamke aliyejiamini. Ukiachana na urembo alionao Hamisa, huo hauna ubishi. Hamisa ni mrembo sana na mwenye mvuto wa kipekee. Kando na hayo, Hamisa ni mfanyabiashara mkakamavu wa masuala ya fashion ama mitindo, pamoja na kuwa mwanamuziki. Basi wengi wanaomfuatilizia kutoka kitambo watakubaliana kwamba Hamisa yule wa kitambo sio wa sasa. Hamisa amegrow, amekuwa mtu mzima, hana muda wa kiki za kishenzi kishenzi, anachapa kazi, na hili limemsaidia sana kupata ubalozi wa makampuni makubwa makubwa, mabrand makubwa, jambo ambalo pia amelifanya vizuri mno na hatimaye amelamba dili nono kabisa la kinywaji cha kifahari cha Belaire. Utakumbuka Hamisa alishawahi fanya live interview na mmoja wa viongozi wa kampuni hiyo, ambapo kulikuwa na tetesi fulani hivyo kwamba huenda Hamisa akapata dili kutoka kampuni hiyo. Basi hatimaye hayawi hayawi huwa hatimaye Hamisa amelamba dili kutoka kwa Belaire Gold. Hamisa siku ya leo ameposti video akiwa katika yacht ya kifahari kabisa huko Zanzibar, huku akiwa na kinywaji hicho cha gharama, yani luxury drink. Yaonekana kwamba mwaka huu umekuwa mwaka mzuri sana, ambapo pia Hamisa amesema kwamba she cannot complain, life is good, yani maisha hana kitu cha kulalamikia, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake yalivyo, hakuna kurudi nyuma, mambo ni bulbul, anakula bata la maana kabisa. Tumpe hongera zetu Hamisa, Hamisa Mishepu, Hamisa mpambanaji. It's your time to shine girl, shine.